Jimbo la Tandahimba pamoja na madiwani wote. Madiwani oye! CCM oye! Ndugu zangu, nataka niwaambie kwa nini msivichague vyama vile, vyama vya uongo vile. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Ndugu zangu, ukimkuta mtu yeyote yuko kwenye vyama vile vya vikoba, waga anategemea silaha tatu. Ukimkuta mtu yuko Chadema, ukimkuta mtu yuko ACT, ukimkuta mtu yuko Chaumma, wanategemea silaha tatu. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Silaha ya kwanza wanayetegemea ni uongo. Kweli si kweli? Jamani, baba ndo baba analambila. Kweli si kweli? Jana 2020 Tandahimba tulimpata diwani mmoja wa upinzani anatoka kule Mdimba. Yule diwani miaka yote mitano, kama kuna vikao amehudhuria havifiki vikao vinne, ila juzi jana amesemaje, yeye ndo alikuwa mshauri wa madiwani wote 41. Mmeona upinzani hao? Yaani munu yumu diwani yumu washauri wa diwani 41. CCM oye! Sasa hiyo ndio silaha wanayotegemea, ni uongo mtupu. CCM oye! Silaha ya pili wanayotegemea ni ubishi na ukaidi. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Ukimchukua kijana wote wa Chama cha Mapinduzi ukamsimamisha na kijana wa ACT Wazalendo, wana utofauti mkubwa. Kweli si kweli? CCM oye! Silaha yao ya mwisho ambayo wanaitegemea, silaha ya mwisho ambayo wanaitegemea ni matusi, wanatukana bara. Kweli si kweli? Jana mimi nilihudhuria mkutano wao pale, mkutano mwanzo mwisho, kila anayesimama yeye ni kutukana, kila anayesimama ni kutukana. Tunataka sera ambazo zinaenda kuwa ni miongozo, mnaenda kufanya nini? CCM oye! Sasa ndugu zangu, kwa silaha hizi ambazo wanazitegemea, naomba ikifika Oktoba 29 msiwachague wale, twende tukawachague Chama cha Mapinduzi, kwa maana rais, mbunge pamoja na madiwani. Ndugu zangu, nataka niwaeleze jambo moja, na hili nataka muwe makini sana. Leo ACT Wazalendo hawana mgombea wa urais, na tena rais leo ametoa ilani ya Chama cha Mapinduzi ndani ya ngazi ya taifa, lakini ametoa ndani ya ngazi ya mkoa. Leo ukisoma ilani ya Chama cha Mapinduzi, yapo mambo ambayo yanaenda kufanyika kwenye kata, yapo mambo yanaenda kufanyika ndani ya jimbo. Kuna mambo mengi ambayo mheshimiwa mbunge leo ataelezea nini kinaenda kufanyika. Leo wewe unaenda kumchukua ACT Wazalendo, ndio apeleka ACT Wazalendo na ilani, ndio apeleka ACT Wazalendo na imani. Tunaelewana vizuri vizuri, tunaelewana. Lakini ndugu zangu, alisimama diwani pale. Kuna diwani wao mmoja hivi anaitwa Mintade, Minima Mintade. Mintade bwana ave kafu pale kafu nkulola nkwida ACT Wazalendo. Baadaye akaona moto ule wa CCM, akahamia CCM, akaja ofisini pale sema, mimi viongozi nataka udiwani. Akamwambia, CCM huku si hatupendi udiwani, njoo ushiriki kwenye michakato. Nkulola sasa kweli mchakato, na hapo muda ndo anasikia Mzee Ulenje anatototote kwenye nikambe mulu la CCM. CCM oye! Leo anaomba udiwani Mintabe kupitia ACT. Hivi kweli ukisimamisha Mzee Ulenje hapa na Mintabe kweli, yani nani mwenye sifa ya kuwa diwani hapa? Mzee Ulenje, njoo kwanza kuone baba yangu. Njoo kwanza kuone.
Wewe bado. Bado. Bado.
Mmekumona. Mmekumona. Ulenje udiwani kumaila. Ulenje udiwani kumaila. Kofia yake wameandika fagilia. Sasa Ulenje huyu kweli mfananishe na Mintabe? Mintabe. Ah, patana imetumeyuka wajinga. Mzee wangu nenda, mimi nataka wakuone jembe. Jembe oye! Ndugu zangu, ninayo mengi ya kusema. Ninayo mengi ya kusema. Na mimi namuomba Mwenyezi nitumie tena dakika 2 nizungumze. Dakika 2 nizungumze Mwenyezi. CCM oye! Nimeambiwa kutokana na muda nisizungumze, lakini jamani, ikifika Oktoba 29 tusifanye makosa. Tutwale tu Ukimwona CCM unachukua unaweka, unaenda kwa diwani unachukua unaweka, unaenda kwa mwenyewe Katani ama Likatani, Simba wa vita, unachukua unaweka.